Mambo vipi?
Bara salama.
Uko gudi?
Alhamdulillah, alhamdulillah, alhamdulillah.
Uko poa?
Mashallah, mashallah, mshukuru Mungu.
Bwana,
Pumzi bana ya bure na mshukuru Mungu.
wana Simba wameamua kumaliza biashara zao mapema sana, ili mradi wanapomaliza msimu zisianze zile tetesi, bwana tumemchukua wa kwetu, saini tunazo, tunasubiri saa 6 mara sijui nini. Wameamua kuziongezea sajili, yani wachezaji wao wameamua kuongezea mikataba, na mchezaji ambaye tunamtazama leo ni Elie Mpanzu Kibii Sawala, miongoni mwa wachezaji ambao timu nyingi za Tanzania kubwa unazoziona timu kubwa kwa sasa hivi Tanzania zinatamani kuwa na mchezaji kama Elie Mpanzu, lakini Mo akasema hapana, kijana, japokuwa kati hapo ulipitia changamoto mbili tatu, njoo mezani kula miaka miwili. Unamzungumziaje Mpanzu?
Kwanza usinge niulize hilo swali leo. Nikwambia kuanzia leo bana usio unakuja kunihoji bana.
Kwa nini tena?
Kwa sababu ndio story kubwa.
Ya Elie Mpanzu.
Ukiachana story hapo ni mwanzo tulikuwa tunawakumbusha watu majukumu yao. Na tulikuwa tuna outshine kuwanyoosha watu ambao wanaenda tofauti. Lakini this time tunaongea mpira halisi.
Uhalisia wa
Pale mwanzo tulikuwa tunanyoosha kwenye kona kona ambazo zimepinga, kingo za nyumba zimepinda pinda wakati wa ujenzi, tunazinyosha.
tofali ongeza kidogo,
Ongeza kidogo mwanangu, katakata kidogo.
mchanga uongezeke,
Mchanga kidogo na simenti kidogo na maji kidogo. Sasa hivi sasa tunaongea mpira wenyewe. Simba kama baba wa mpira kwenye nchi.
ndio kama baba
Kama baba wa mpira kwenye nchi.
tena mkazo.
Simba kama baba wa mpira kwenye nchi. Sababu baba wa mpira unaweza usiwe umechukua makombe mengi, lakini wewe unajulikana CAF kuliko timu nyingine. Yaani Simba CAF anajulikana. Simba akienda CAF, Sasa hii si inatokea, huwezi tu kaenda Kuna muda lazima upate maswaibu.
Ila anasema
Hata mwanaume unaweza ukawa tu uko gentleman unafanya kazi kila siku. Kuna siku tu utapata mafua, utaumwa. Simba alichopata ni mafua kwenye CAF. Simba alichopata kwenye CAF sio homa. Ni mafua tu, flu. Sababu sasa yeye atapiga zake pale tangawizi, atakaa sawa, atajifukiza, atakaa sawa. Lakini ukiumwa sasa ndio ule umeumwa kabisa.
serious.
Serious. Kuna timu zinaumwa serious.
Kuna watu kumbe wanaumwa serious.
Watu hawaendi misimu mitatu wanahangaikia ni makundi. Kwa hiyo pointi zile zile 8 hao wanaumwa hao.
Zile zile
Lakini mnyama ni mafua tu, amedondoka msimu mafua na atasimama imara msimu ujao. Sasa baba wa mpira kwa maana hiyo ni kwamba amegundua timu zote Ulaya. Kama maana unafanyaje bwana? Timu zote Ulaya.
timu zote
Timu zote Ulaya ndio wanafanya system ambayo Simba wanaifanya sasa hivi.
kwa Simba mapema wana uarsenali, kameraman anaambia kuwa na uarsenali,
Mapema kabisa mfano. Ndio. Kameramani kama kwenye ubongo wangu.
wana Barcelona hivi,
Barcelona mchezaji umemuona ana mkataba wa miaka 2 au 3. Bado kabisa mingi tu, lakini anapigwa miaka 5. Mchezaji anaweza kucheza hata miaka, anaongezewa na hata miaka 8 hadi 10. Mfano Bukayo Saka, sema ongeza mkataba miaka 5 pale. Lakini bado alikuwa na miaka yake mingine pale. Sio? Kwa ukitaka kuvunja ujipange.
na ukitaka kuvunja ujipange.
Kwa sababu gani? Potentiality. Wanaangalia potential ya mchezaji. Huyu tukimwongezea mkataba miaka 5 atatuofa nini? Kwanza atatusaidia mataji. Pili, tunafahamu ni mchezaji asiyobweteka, ni mchezaji mwenye kiu, mchezaji mwenye njaa. Sasa day in day out, huyu mchezaji atakuwa anatupa mafanikio.
Ndio
Sasa kama anatupa mafanikio ya uwanjani, tunabeba mataji na tunashinda makombe, alafu pia yeye ana rise performance yake, class yake sokoni, watu wakitaka kumngoa, kumvua, it means kwamba wataweka mzigo mrefu. Ukiwa na mkataba mwaka mmoja, hata mzigo ambao unapata ni mdogo, lakini ukiwa na miaka 3 imesalia au 4, watu wanamtaka huyo mchezaji, mzigo ni mrefu unaopata. Kwa hiyo watu wanafanya biashara.
nikukumbushe hapo hapo, kuna sehemu nilipitia baada ya Mwamba Mpanzu kuongeza mkataba, waliandika ukimtaka Mpanzu kwa kipindi hichi andaa bilioni 3.
Unaona maneno hayo? Sasa Simba alichokifanya ni Ulaya tu ndo anafanya. Kwamba sasa hivi mchezaji anaongezewa mkataba kabla akiwa na mkataba wake. Kabla hajamaliza anaongezewa. Mfano Rushine Rock alikuwa bado hajamaliza mkataba, tayari watu washaanza kummendea, kumnyemelea. Na kati hao walikuwa wanasema huyu broiler huyu. Kuna watu wanasema Rushine Rock ni broiler, yaani mchezaji anaumia umia wamemleta. Simba huyu hatawasaidia tena upande wa pili hao hao. Huyo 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 hamna kitu huyo. Leo wanamtaka. Simba akasema wewe usitanie, kula anguka hapa mwaka mmoja. Mapema. Hawasubiri dakika za jioni kwa sababu anajua madhara dakika za jioni.
Wakamwongezea Rushine Rock, anaenda hadi 2027. Yusuf Kagoma, kiungo bora kwa sasa, mkata shombo, mkata shanga katikati ya uwanja. Anakata shanga yule. Aya. Shanga zako unazionyesha hadharani. Anavamia yule, anakata sana Yusuf Kagoma yule. Yusuf Kagoma historia yake ukisikia alipokuwa anasajiliwa, nishakwambia. Huyu jamaa alisafirishwa kutoka Kigoma hadi Dar es Salaam kuja kusaini Yanga Afrika. Amfika pale mkataba wake akaambia bwana, sisi tutakupa milioni 90, ambapo milioni 30 mwezi wa kwanza, nyingine mwezi wa pili, nyingine mwezi wa tatu. Yaani katika analipwa kwa mafungu mafungu, milioni 30 30. Siri zikavuja zikafika upande wa pili. Wewe Kagoma ndio unataka kulipwa hivyo? Shuma mkataba wakaanza kutembea na mkataba, wakaanza kuimba wale jamaa wale. Simba akamaliza akatia milioni 200. Na wanamlipa mshahara. Sasa hivi sasa haya Kagoma jinsi ambavyo anazima. Sokoni unampata kwa shilingi ngapi yule pale? Kwa bei gani? Bila bilioni unamchukua yule pale. Sasa amepandishwa thamani. Sasa Simba Sports Club wameshaona hilo, walifeli kwa Mohamed Hussein Tshabalala hadi dakika za jioni hawajamuongezea mkataba. Wanajua hilo, bado maumivu anayapata. Wakafeli kwa Mwamba wa Lusaka, Chama Clatous. Yaani rais wao wa heshima Mohamed Dewji dakika za jioni anakuja kugundua kwamba bwana Chama bado yeye anaitaka Simba, lakini watu wamefika bei na mkataba wake umeisha, alafu siku dirisha inaenda kufungwa, Chama akasaini Yanga Afrika. Sasa Mo anashtuka anataka kumalizana na Chama, Chama ameshapigiwa simu kule, bwana tunakutangaza ukiwa huko huko na nguo huko huko za nyumbani, hata jezi hana. Piga picha tutumie. Si unakumbuka ile? Lakini ni kwa sababu Simba walichelewa. Hawakupenda Chama aende Yanga, lakini wao walichelewa. Yameshawatokea maswaibu mengi tu kwa wachezaji kibao, tukianza kurifaa huko nyuma, wengi sana.
Sasa
Sasa hivi wamegundua hilo na sasa wameanza kufanya kama Ulaya wanavyofanya. Mchezaji ana mkataba anaongezewa juu. Mfano, Kagoma anaenda hadi 2028. Ameongezewa mkataba miaka miwili, alikuwa na mkataba mwaka mmoja umesalia. Mwingine ni Elie Mpanzu Kibisawala, alikuwa na mwaka mwingine mmoja, ameongezewa mkataba miaka miwili. Kwa sababu Elie Mpanzu alikuwa na mkataba miaka miwili na nusu, msimu wa Fadu ule, msimu ule ambao ulipita wakaenda hadi finali, alitumia miezi 6 tu. Hapa akimaliza Januari, yani kwa maana kwamba msimu kisha itakuwa ni mwaka na nusu. Kwa hiyo kuna mwaka mwingine umebaki, ambao mwaka mmoja ukijumlisha na hii miwili anakuwa na miaka mitatu Elie Mpanzu Kibisawala ndani ya Simba, kitu ambacho sio rahisi kuweza kum own au kummiliki mchezaji kama Elie Mpanzu kwa mkataba mrefu namna hiyo, kwa sababu tayari kuna watu wangekuwa wanaleta chokochoko kutokana na namna ambavyo amerise performance yake. Class is permanent, form is temporary. Sasa class yake imepanda tena, form imerejea tena. Sasa watu lazima mkodolee, kwa sababu kuna watu walishaanza kujiita majina ya Eli. Niiteni Eli Kamwe, huyu ni mchezaji wetu ambaye tutamchukua, huyu ni mchezaji wetu mkimalizana naye tunamtaka, huyu sijui ni nini. Wanawahadaa tu mashabiki wao, wanawadanganya, alafu mwisho wa siku hawampati. Ona sasa, Elie Mpanzu hapa katikati alipitia changamoto nyingi, mpaka baadhi ya watu wakawa wanasema huyu akili yake iko Simba, lakini mapenzi yake yako wapi? Yako Yanga Afrika, si ndio? Lakini Mohamed Dewji amerudi zake kutoka Dubai kupiga biashara zake. Amefika amesema nitieni huyu kijana namkubali sana, uwezo wake ni mkubwa, potential yake ni kubwa sana. Na huyu tunafahamu atatusaidia kwenye ligi ya mabingwa msimu ujao, nataka turejeshe ufalme wetu. Sasa hatuwezi kubali mchezaji kama huyu awe na mkataba wa mwaka mmoja. Lazima tudabo, tupandishe vitu. Elie anawekwa pale, sio tu mkataba kuongezewa na marupurupu juu, mshahara wake umepanda, bonus zake zimepanda na kila kitu kimepanda. Elie, tabasamu ulioliona wewe mara mwisho uliona lini? Wakati anasaini ule mkataba, Elie ameshasahau kama kuna Yanga walikuwa wanamtamani. Elie ameshasahau kama Raja ya Fadlu Davids walikuwa wanamtaka. Elie ameshasahau kama Al Ittihad Tripoli ya Libya walikuwa wanamtaka. Sasa hivi furaha yake kwa Simba. Kwa nini? Kwa sababu amekubali kuanzia bench, lakini akitokea bench huko Balala kuja kulifanya hatari. Huyo Elie Mpanzu ameongezewa mkataba wa miaka miwili. Kwa nini? Kwa sababu Simba anataka kuwa na depth ya quality, yani kikosi kiwe kipana, quality iwepo, kwamba anayoanza na anayekaa bench wote wawe the same quality. Moto unatoa moto naingiza moto, yani kwa maana hakuna gepu lolote. Libasse Gueye ndani, sijui yani Setura ndani, alafu Mpanzu yule pale akiingia Sasa wewe yani Libasse ndani, Mpanzu ndani, nani Oura ndani, alafu nje una Shua Boy au una Farid Mussa au una Nkane. Haya, unafanyaje hapo? Kwa hiyo lazima uwe na wachezaji wakubwa kina Mpanzu ambao wakiwepo ndani bala lao nalijua. So amefanya kitu kizuri sana Mohamed Dewji. Mkataba wa miaka miwili, jamaa anakuwa na mkataba hadi 2028. Kagoma anakuwa hadi na 2028.
Rushine Rock anakuwa hadi na 2027. So kwa Simba ni big deal na ni big move ambayo itawafanya wao wawe na timu yenye ushindani sana kwenye michuano ya CAF Champions League kwa ajili ya msimu ujao. Na huyo ngoja ngoja. Elie Mpanzu kabla hujaondoka amecheza dakika 48 mpaka sasa. Utashtuka. Elie Mpanzu ukihesabu dakika zake alizocheza ndani ya Simba ni 48, maskini ya Mungu. Duru la kwanza ligi kuu alikuwa achezi zingine. Siku amefiwa na mtoto wake, alikuwa na maswaibu. Elie ukiconvert dakika alizozicheza ni dakika 48 pekee. Amehusika kwenye goli 7, amefunga goli 5, no, amefunga goli 2, ameassist 5. Yaani kutoka kucheza amecheza dakika chache kuliko mchezaji yoyote, ana assist 5, kinara sawa na Faisal Salum. Faisal ndo ana assist 5 kwa sasa. Alafu anafuatia Elie Mpanzu Kibisawala ambao wote kwa pamoja wametai wana assist 5 huku akiwa amefunga goli 2. So ame goals involvement tayari ni 7. Lakini tayari kuna watu wamecheza hizo mechi nyingi sana hawana hizo namba. So watu wameangalia namba, wameangalia ubora, wameangalia class yake, ndio maana amebakizwa pale. Hiyo ndio nilikuwa nataka kuambia. Siwezi kuondoka bila kutoa namba na takwimu za Elie Mpanzu Kibisawala.
Mimi ni kushukuru sana, lakini jambo moja kabla tujaondoka, tumerejea tena baada ya kukosekana kwa wala wiki mbili tu hivi katika duru hili la michezo. Neno moja kwa wana JM baada ya kurejea baada ya mapumziko.
Bana, tumerejea JM News na niwaambie tu sasa hivi ni bumper to bumper.